Mheshimiwa Rasi, nikuombe tu hali ambayo umeiona hapa ni hali ambayo umeona CTC hii imeisha, lakini angalia majengo haya toka 95. Mheshimiwa Rasi, naomba niombe ombi, angalia majengo haya mama, ukienda huko hivi tunavyosema tuna watumishi si chini ya 30, lakini wanapanga huko, hawana nyumba za kukaa hapa. Theater hamna. Na ukiangalia katika kituo cha afya ndani ya wilaya ya Momba, hiki ndio kinachohudumia wilaya mbili, wilaya ya Sumbawanga na wilaya ya Momba, wakati mwingine na Chunya mama, Isanzu na Mkukwe wanakuja hapa. Naomba tuombe hata upanuzi, hata ukarabati tu. Tukipata hata milioni 500 Rasi kwenye kituo hiki cha afya ndani ya wilaya ya Momba, utakuwa umetusaidia sana sana. Angalia wakina mama walivyokaa, hata wao utawaona hapo. Wamekaa hapo wanasubiri, wako chini ya udongo. Hata ukienda kuangalia pale mama. Mama, rais wetu anatujali sana. Tunaomba ombi letu kingine ni ukarabati tu wa majengo, kama anavyoangalia majengo toka ukoloni. Haya hapa anaangalia mama, kituo cha afya ambacho ilitakiwa kikarabatiwe. Na DMO asikilize lasi ukija wewe. Tunawaeleza tulishaomba milioni 500 mwaka huu wa tatu, mkurugenzi anajua hali ni mbaya mbaya. Tunashukuru hata wadau ambao nyinyi wenyewe ndio mmetuletea. Tunakuomba Lasi, wewe Lasi ni msikivu, fanya kazi ya kila siku, tunaomba sana utusaidie.
Watumishi wachache sana hapo. Mtumishi mmoja anaweza kukaa pale usiku, huyo huyo atahudumia nani wodi zote peke yake. Baadaye mwananchi analaumu kuwa labda huyo hajanitendea haki, kumbe watumishi ni wachache.
Hapa kwenye kituo chetu cha afya tuna mapungufu mengi sana, yaani hasa jengo la mochwari. Juzi hapa amekufa mtu kutoka Sumbawanga hapo tarehe 1, ameshinda siku 2 hapa mpaka akaanza kuoza. Madaktari hao wakaanza kutupigia simu tuje tuzike hata kiserikali, lakini bahati nzuri polisi wa Kipeta wakaja kumchukua akampeleka Laela. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana kwenye jengo hilo la kuhifadhia maiti, tulikuwa tunaomba sana msaada wenu muweze kutusaidia.
Taarifa za kituo cha afya Kamsamba kwamba kinahitaji ukarabati.
Nakushukuru.
Na hivi tunavyoambia, mtakumbuka Mheshimiwa Ummy alikuja, Mheshimiwa Waziri wa Afya alikuja, lakini pia alikuja naibu katibu mkuu wa afya TAMISEMI, tulimweleza haya yote na yamebebwa na yanafanyiwa kazi.
Ndiyo. Nakushukuru sana.
Tulimweleza hapa, lakini kwa sasa tu tunaanza kwenye level za hospitali za wilaya. Kwa mfano hivi tunavyozungumza, hospitali ya wilaya ya Mbozi pale Vwawa na yenyewe ni kongwe kweli kweli, kutoka pale yenyewe na issue zake. Sasa kwenye level za hospitali. Kwa tukiweka hospitali tunakuja vituo vya afya. Kwa hiyo hapa tunavyozungumza hapa sasa hivi tayari serikali ya Mama Samia imeshaleta milioni 900 pale kwa ajili ya ukarabati hospitali ya Vwawa. Kwa hiyo tunajua kinachofuata sasa ni vituo vya afya.
Hongera sana.
Na vituo vya afya kwenye vipaumbele tulivyoomba, kipaumbele cha kwanza ni kituo cha afya cha Kamsamba.
Nashukuru sana.
Tunafahamu. Kwa hiyo tuendelee kuvumilia, lakini tunaendelea kufuatilia, tuendelea kupush kuhakikisha kwamba tumepata fedha kwa ajili ya kufanya huo ukarabati mkubwa. Lakini tutaendelea kushirikiana na wadau kuhakikisha kwamba kwenye maeneo ambayo yanaweza kukarabatiwa kwa kiwango hicho hicho, basi yanaweza yakafikiwa kwa viwango vile vinavyotakiwa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba mwenyekiti, mheshimiwa diwani, endeleeni kuvumilia na muendelee kusubiri. Serikali ya Mama Samia iko kazini na fedha zinakuja. Hapa fedha zitakuja. Tuwe wavumilivu kidogo, tuvute subira kidogo na tutakwenda vizuri.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.